Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Yes, tarehe 31 Desemba, siku ya mwisho ya mwaka 2020. Shukran kwa uhai anaotujalia Mwenyezi Mungu unaotuwezesha kuendelea na majukumu yetu. Sasa si vibaya kama tutarejea kidogo katika kumbukumbu ya nini kimefanyika kwa mwaka huu wa 2020. Kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli kupitia online TV yake ya Meli TV. Mtazamaji, tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020, tulianza rasmi safari zetu kati ya Mwanza Bukoba kupitia bandari ya Kemondo na safari kati ya Mwanza na Nsio kwa meli mbili zilizokarabatiwa kwa mabilioni ya shilingi kuanza kutoa huduma ya usafirishaji wa mizigo na abiria kama lengo la serikali lilivyokuwa.
Kwa hiyo ndio utaratibu utakuwa kuwa kila siku sasa. Tafadhali uje ujionee maboresho makubwa yaliyofanyika ndani ya hii meli, uone uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali katika kuboresha usafiri kwa njia ya maji. Karibuni sana.
Hakika lengo la serikali limetimia. Tukianza na meli ya New Victoria hapa kazi tu, hadi tarehe 31 mwezi wa 12 meli hii imetimiza safari ya 118 bila kusimama, kwa maana ya kutokuwa na breakdown yoyote, ikiwa na uwiano mzuri wa abiria kila safari ya kwenda na kurudi sambamba na mizigo. Katika meli ya New Butiama hapa kazi tu, hii nayo inakamilisha safari ya 271 ikiwa pia na uwiano mzuri wa abiria na mizigo. Ukarabati wa meli ya New Victoria hapa kazi tu ulitumia shilingi bilioni 22.7, na kwa ukarabati huu tunataraji matumizi ya meli hii yatakayodumu pengine kwa miaka 50 ijayo. New Butiama hapa kazi tu, hii ilitumia shilingi bilioni 4.9 ambayo awali ilikuwa ina miaka 10 imesimama bila kufanya kazi meli hii, na sasa kwa ukarabati huu nayo tunataraji itadumu kwa miaka mingi mingine ijayo. Kampuni pia ilifanya utafiti kwenye baadhi ya maeneo wakati huu ikiwa inanyanyuka, ni jinsi gani itatanua huduma zake na pengine kabla ya kwenda nje itoe huduma kwa kusaidia ama kurahisisha usafiri maeneo ya visiwani, visiwa vinavyozunguka ziwa kati ya mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Hakika uhitaji ni mkubwa.
Wananchi wameonyesha kuwa na uhitaji mkubwa wa usafiri kama connection kati ya visiwa na visiwa, lakini pia uhitaji wa connection ya kuwatoa kwenye makazi yao kuelekea Mwanza au kwenda Bukoba mjini.
Kampuni tayari imelichukua hili na inalifanyia kazi kwa ukaribu na haraka, na hivi karibuni itakuja na majibu ya wapi tutaanzisha safari hizi. Kwa mwaka 2020, kwa dhamana ya usimamizi chini ya serikali, kampuni imefanikiwa kukabidhiwa miradi mitatu kati ya minne iliyokuwa ikitekelezwa katika bandari ya Mwanza Kusini. Miradi iliyokamilika ni ujenzi wa chelezo, ukarabati mkubwa wa meli za MV Victoria na MV Butiama.
Hatutarajii tena baada ya kuwa kampuni imefufuliwa. Kulikuwa na meli 15 zilikufa zote. Sasa matarajio yetu sisi ni kwamba zote 15 zitafufuliwa na hizo mpya zinazojengwa takriban kampuni itakuwa na karibu meli zaidi ya 20, zote ziwe zinaelea majini, zinatoa huduma. Hilo ndio tazamio la kwanza. Kwa hiyo sisi kama bodi ya wakurugenzi, matarajio yetu ni kwamba vyombo vya moto vinakuwa na ubora unaotakiwa kwa mujibu wa International Maritime Organization. Sasa haiendi tu kwa wale wanaoshughulika na vyombo, wanaoviendesha na kuvitengeneza. Kampuni hii inafanya shipping business kwa maana ya kubeba abiria na mizigo. Matarajio yetu sisi ni kwamba abiria hawa wanapotumia hivi vyombo waweze kukidhi yale matarajio yao. Na matarajio ya abiria, moja, huduma ziwe za gharama nafuu, kwa maana ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo abiria wapate hiyo starehe anaposafiri na usafiri kwa njia ya meli. Lakini mizigo yake, huyo abiria kwanza aweze kufika kwa muda. Amepanga kabisa kwamba nawahi send off Bukoba au Musoma au kama baadaye tunaanza kwenda Uganda, Basi ratiba yake isitibuliwe, meli ifike kwa muda uliotarajiwa. Pili, wanasafirisha mizigo yao. Mizigo hii pia isafirishwe kwa bei ambayo watu wetu wa kawaida, wananchi wataweza kuimudu.
Haya ni yale yanayohusu miradi tu, mtazamaji. Sasa kwa mwaka 2021 kampuni inataraji kuwa na miradi mingine ya ukarabati na ujenzi wa meli mpya katika Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Tutakuwa tukimalizia ujenzi wa meli mpya inayoendelea kujengwa katika Ziwa Victoria. Lakini pia tutakuwa na ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba katika Ziwa Tanganyika. Tutakuwa pia na ujenzi wa meli mpya ya mizigo na abiria katika Ziwa Tanganyika. Pia utakuwepo ujenzi wa meli kubwa ya mizigo katika Ziwa Tanganyika. Ukarabati mkubwa wa MV Umoja nao utakuwepo katika mpango wa mwaka huo wa 2021 katika Ziwa Victoria. MT Sangara nayo itafanyiwa ukarabati mkubwa, hii iko katika Ziwa Tanganyika. Japo ipo mipango mingine ambayo bado wataalamu wanaifanyia kazi na pindi itakapokamilika basi itakuwa wazi pia. Naam, hayo ndiyo tunayofunga mwaka nayo na kukaribisha mwaka ujao, mtazamaji wangu, ili twende sawa na pamoja. Ni lazima basi nikukumbushe kila mara tumetoka wapi, tupo wapi na tunakwenda wapi. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.